Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbere ya byose nshaka abakozi banje bahaguruke na Pastor Josephat.
Ninaomba viongozi wangu wasimame pia na Pastor Josephat.
Amen. Amen.
Abo bakozi b'Imana twagendanye mu rugendo.
Hawa viongozi walikuwa na mimi katika safari ya kupona.
Na mwarimu. Nari mfise cholesterol iri high. Cholesterol.
I guess kwa Kiswahili tunasema alikuwa na tuseme mafuta yalikuwa madogo kwenye mwili mengi. Okay.
Nari mfite ikibazo cya spine.
Alikuwa na tatizo ya mgongoni.
Idisike imwe yaratandukanye n'izindi, idafatanye n'izindi, umugongo.
Alikuwa na tatizo huku kwenye mgongo ama mabega,
Uti wa mugongo.
huku kwenye mgongo,
Idisike yari yaratandukanye n'izindi,
maana mgongo ulikuwa unachana.
nkaba paralysé y'uruti rw'umugongo n'amaguru.
Sasa miguu pamoja na nini haikuwa inatumika vizuri,
Iriko yarahagaze gukora.
haikuwa inatumika, paralysis.
Inshuro zitatu nakoresheje wheelchair.
Aliwahi kumpeleka kukiti wheelchair.
Abakozi b'Imana Pastor Andrea, Pastor Damiano na Pastor Mpoye na mwarimu baransengera.
Hao watumishi walimuombea,
Ndahaguruka ndagenda.
akatembea.
N'ubu ndagenda ndambara ibirato bihagaze. Imana ihabwe.
Hata hivi anavaa kiatu ya kusimama.
Amen.
Bwana Yesu amen.
Hallelujah. Amen.
Haza kuvuka ikindi kibazo cya diyabete.
Akapata ugonjwa wa kisukari,
Isukari yari hejuru cyane.
diabeti ilikuwa juu.
Bantanguza umuti wa mbere, umuti wa kabiri biranka,
Walimpatia dawa ya kwanza na dawa ya pili ikakataa,
igakomeza ija hejuru cyane,
ikawa inapanda.
igenda ifata igipande cy'ubwonko,
Akawa na anapata huku kwenye kichwa, nini wanasema, bongo,
n'imitsi y'ubwonko iranga gukora, n'imitsi ija mu maso irahagarara gukora, amaso sinasubira kubona.
hata mishipa ya kichwa na mishipa ya macho haikuwa inatumika.
Ntangira kwikubita hasi nk'umuntu arwaye igicuri.
Alikuwa anaanguka chini kama vile anagonjwa kifafa.
Ngendagenda nkitura hasi, ariko simenye ibyo ari byo. Abadogiteri bambwira ko ari icyo kibazo.
Sasa wadakta walimwambia ni kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
Abakozi b'Imana bakomeje kunsengera.
Watumishi wa Mungu waliendelea kuniombea.
Richmond habaye umukutano,
Richmond kulikuwa mkutano.
ngezeyo isukari yari hejuru cyane.
Alifika kule sukari ikapanda.
Abakozi b'i Richmond harimo Pastor Josephat baravuga abagwayi baze babasengere.
Huko Richmond watumishi na Pastor Josephat alikuwa pale,
Ndasanga Josephat ndamubwira ibibazo byose mfise,
akamkuta Pastor Josephat akamwambia matatizo anakuwa nayo,
arambwira ko nzokira kandi ko bagiye kunsengera.
akamwambia wanaenda kumuombea.
Iminsi ibiri twamaze i Richmond, Josephat yaransengera.
Siku mbili walibaki kule Richmond, Josephat alimuombea.
Barahamagara abagwayi akadusengera cyane,
Walikuwa wakiita wagonjwa ili wakawaombea,
n'abakozi b'Imana bacu bafatanyije n'abandi bakozi b'Imana.
kuwa pamoja na watumishi wengine,
Icyo gihe rero yari hejuru cyane rwose.
na hivyo ilikuwa inapanda juu.
Abadogita bambwiye ko hari umuti wa nyuma bagiye kumpa ukomeye cyane.
Wadakta wakamwambia tutakupa dawa yenyewe iko nguvu zaidi.
Bigeze aho rero umunsi banzaniye abadogiteri bo kunyigisha ukuntu nzoza ndayifata, bapimye basanga nta diyabete nkifise.
Walipo wadakta kuya kumupima ili wamfundishe namna ataitumia, walipopima hawakukuta kitu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Abadogiteri ntibabyemeye.
Wadakta hawakuweza kusadiki ama kukubali.
Bamaze amezi 3, mu kwezi guheze bakomeje gupima babona nta igihari.
Hivi ni miezi 3 wakiwa wanapima hivi haipo.
Amen.
Amen, amen.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Amen.
N'amaso yari yahagaritse gukora na marinete bakampindura buri ukwezi bikanka gukora.
Hata macho hayakuwa yanatumika vizuri, walikuwa wakimugeuzia dineti.
Imitsi y'amaso ija mu mutwe yari yahagaze gukora.
Hii mishipa ya kwenda kwenye kichwa haikuwa inatumika vizuri.
Dogiteri arambwira ko ngiye kuba impumyi ntazosubira kubona.
Dokta akamwambia, wewe sasa tayari unakwenda kuwa kipofu.
Ndashima Imana iyo ntambaye amarinete ndabona.
Anashukuru Mungu kama havai dineti anaona vizuri.
Amen, amen.
Ariko amaso aracyaruha vuba nkaca nambara amarinete nkakomeza kubona.
Macho yangali yanaumiza kidogo kidogo, lakini anaona.
Amen.
Ndashima Imana cyane. Nanavuze ko Pastor Joseph ati niyaza ngaha nzoshima Imana n'abakozi b'Imana bose bakoranye.
Alikuwa anasema Pastor Joseph atakifika hapa pamoja na watumishi wa Mungu hapa atamshukuru Mungu mbele yao.
Amen.
Abumvise ugushima kwanje Imana ibahezagire.
Na wale ambao wanasikia ushuhuda wangu, Mungu na shukrani zangu, Mungu awabariki.
Mu kwezi guheze rero barapimye cholesterol basanga yabaye 0.
Walipompima kwa hii mwezi wakakutana inakuwa sufuri.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Is the King of Kings. Imana ihambaye cyane.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Ishimwe ryanje ndariha Pasiteri Mpoye azorishikiriza ishengero.
Amen. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kama furaha ipo, pepea Yesu.
If you are happy, wave to the Lord.
Yesu ni mwema.
Shukrani.
Good, God is good.
Ni hatuwezi sema mengi juu ya shukrani hizo,
We can't say a lot because of Thanksgiving.
bali hii ni matunda ya mkutano.
This is the backbone of this gathering.
Kuna watu tunaposema mkutano
There are people, when we say about the gathering,
wanaona tunasumbuana,
we are just going to disturb ourselves.
lakini tunapokusanyika kwenye mkutano,
But when we are gathered here for the fellowship,
nafsi moja ikafunguka,
there is only one sense that open.
vigelegele na sifa mbele za Mungu.
A lot of clapping and just making voice to the Lord.
Na pia sisi tunapunguziwa mzigo wa kuzika na kutoa hela ya kuzika.
And we say, for us, we are taking all the charges of
Kwa hiyo aliyokuwa
the burial, then we are becoming happy.
amepangiwa na shetani kufa, Mungu amemfungua. Haleluya.
And those who are all taken by the devil but have already risen with the Lord.
Kwa hiyo usinungunike unapotoa hela ya mkutano,
For that, don't be mean the Lord, I mean the contribution to the Lord.
na kama umehuzunika uombe msamaha.
If you see you have not brought, just pray for forgiveness.
Tuna kisima cha Bwana huko Richmond. Kuna kisima cha kusaidia watu wenye matatizo,
We have special services that help different kinds of people.
na wajakazi wa Mungu, Mungu amewateua hapo.
And they have to come and God will bless them.
Ukiwa na tatizo,
If you have any concern,
sogea watumishi wa Richmond.
just come closer to the pastors or the servants of God in Richmond.
Niombe mchungaji, kiongozi wa Injili ama mwenye anaongoza mambo ya maombi asimame.
Let me ask our evangelist to stand.
Kwa hiyo ukimwona huyo atakuelekeza utafanya nini.
If you see him, just you will understand how he is going to guide you.
Na siku ya tatu huwa tuna ibada usiku saa 2 za usiku.
Wednesday next week, we shall have the overnight.
Tuna maombi ya online
We have an online prayers,
na watu wanapata ufungulifu.
and the people will be released. I have to go back home.
Mungu ametupa kila kitu.
There is nothing in Africa.
Jina la Bwana libarikiwe.